Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Freshi.
Naitwa Mnette. Wewe nani?
Bayana.
Bana nani?
Bayana Saidi.
Umeolewa?
Hapana.
Una mtoto?
Hapana.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mi ni mjasiriamali.
Ndio. Ni biashara ndogo ndogo.
Yeah.
Ya, sasa bwana, tunapita mtaani kukusanya mawazo mbalimbali kuhusiana na dawa yetu inayoitwa 4A9 kwa watu mbalimbali ambao wameshawahi kutumia dawa hii ama ambao hawajatumia. Sasa tunachofanya ni kupita mitaani na kukusanya maoni yao kama wameisikia hii dawa ama wameshawahi kuitumia ama marafiki zao wametumia, ndugu zao, wazazi wameionaje hii dawa baada ya kutumia ama walivyoisikia wameisikiaje. Kwa hiyo kiujumla tunapita humu kukusanya mawazo ya kuhusiana na dawa yetu ya 4A9. Je, ushawahi kuisikia dawa hii ya 4A9?
Yeah, nishaisikia.
Umesikia wapi?
Kwenye redio.
Umesikiaje? Wanasemaje?
Nilisikia kwamba inatibu magonjwa sugu ambayo kwa mfano kama kisukari, vidonda vya tumbo na kadhalika.
Presha kupanda na kushuka, mvurugiko wa hedhi kwa akina mama na mengine.
Miguu kupasua.
Inapandisha CD4 kwa waathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
Yeah.
Kingine?
Ni hivyo tu.
Sasa natibu magonjwa sugu. Ushawahi kutumia hii dawa ya 4A9?
Hapana, sijaitumia.
Rafiki yako, mzazi, ndugu, jirani, ushawahi kuwasikia wakitumia hii dawa?
Nadhani kama ni bibi yangu ashaitumia.
Ilikuwaje? Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Naye alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Lakini tangia alivyoitumia ile dawa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa anaendelea vizuri na yaani tuseme kiufupi amepona.
Nilipona kabisa.
Yeah.
Vidonda vya tumbo. Yupo bibi?
Yupo.
Anapeta. Anakula maharage sasa hivi.
Maharage anakula, dagaa anakula.
Kuna watu wanazibeza sana hizi dawa zetu hizi. Unawaambia nini watu kama hao?
Mimi nachowashauri kwa sababu asilimia wengi wanapenda sana kusikia yale mambo labda mtu anaongelea. Nachowashauri watumie ili waone tiba kama tiba sahihi au la. Lakini kwa imani yangu mimi ni tiba sahihi na inaponya.
Ushawahi kutumia dawa asili yoyote?
Yeah.
Ulitumia dawa gani na unasumbuliwa na nini?
Kwa jina nadhani silikumbuke kwa sababu ni muda kidogo. Lakini nilikuwa nasumbuliwa nayo pia na vidonda vya tumbo.
Ulivyotumia hiyo dawa vipi maendeleo yake?
Maendeleo yake kidogo yalinisaidia, lakini kutokana na mwenyewe nilisimama kidogo kitiba niseme.
Na ushauri utumie dawa 49. Unasemaje?
Okay, nashukuru kwa ushauri wenu.
Utatumia?
Yeah, ndatumia.
Tukikununulia utatumia?
Ndatumia eh.
Nikikupa utatumia?
Ndatumia tena, ndashukuru sana.
Una uhakika kwamba itaweza kukuponya?
Ndio.
Ushahidi huo unao nahisi kwa kutoka kwa bibi kwamba alitumia ukapona. Na maana mimi nikikupatia na wewe utatumia itakusaidia pia, si ndivyo?
Ndio.
Nini ushauri wako kwa Dr. Msigwa ambaye sasa ndio mwanzilishi wa hizi dawa?
Mimi nachomshauri aongeze nguvu zaidi ili kutusaidia kwa sisi wenye matatizo.
Nguvu, aongeze nguvu za nini? Za kubeba zile dawa au nguvu za namna gani?
Kutuendelea kutuletea tiba sahihi ili kutusaidia.
Kwa mfano sasa umekutana naye T.R.Msigwa ambaye ndio mwanzilishi na mmiliki wa hizi dawa. Nini utamwambia ukikutana naye uso kwa uso?
Mimi nitamwambia kwanza nitamshukuru kwa sababu endapo labda bila yeye labda hata kama tungeendelea kusumbuliwa na matatizo. Lakini mimi nachomshauri kwamba asikate tamaa, aongeze nguvu na pia asisikilize watu.
Nasikiza watu kwamba
Kwamba labda kuna watu ambao wapo wanaopotosha, wanaosema kwamba labda dawa hazitibu, lakini kwa sababu hawajatumia. Lakini kwa sababu mtu akiongea vile mwingine anakuta anakata tamaa, watu karibia labda 10 wameongea hivi, kwa hiyo niachane naye. Mimi nachomshauri aongeze nguvu zaidi.
Basi nashukuru.
Haya, asante, karibuni tena.
Dada nani?
Dada Bayana Saidi.